Habari, hapa tutajifunza namna ya kuweka menu bar kwenye blog yetu. Hapa tuna menu bar. Kwa namna ya kuweka menu bar kwenye blog, kwenye menu, namna ya kuweka menu bar kwenye blog. Cha kwanza unaingia kwenye layout, unakuja kwenye main menu. Hii ndo inajumlisha zote menu bar. Kwa hapa menu bar ipo ni home tu. Kwa kodi yetu ya kuweka ndo hii. Kwa unaingia kwenye blog address, una copy blog address, unakuja na paste hapa kwa part. Kwa hii ndio kodi yetu. Kwa hapa tunaweka search, tunakuja label. Sasa hapa tutajua kwamba tunakumbi tunaweka nini, mfano habari. Unaweza kuweka yoyote, sio mpaka habari, kulingana na mahitaji yako, mfano muziki. Sasa ukitaka kuongeza huku, ukitaka kuongeza hapo utakuwa unafuta tu news, unaweka news. Ukitaka kufuta unaweza kuweka mchezo. Basi unakuja unaingia kwenye main menu, unabonyeza add new item, set name, unaandika labda michezo. Hapa tunafuta, tuna copy ile michezo na save. Unakuja muziki, unabonyeza save. Ya ba take miradi mpya, kisha tunabonyeza save. Kwa unaweza kuongeza kadri unavyotaka wewe, na pia unaweza ukahamisha au unaweza ukaedit. Kwa mfano kama hii kitu tumekosea hapa, unabonyeza hii hapa edit ya alama cha, unabonyeza mpya mpya muziki muziki, kuona kama hivyo unabadilisha. Kwa hizi unaweza ukazibadilisha, hiyo unaweza ukaja juu ikaja chini. Kuna mfano sisi unabonyeza hivi mshale, no tayari ishapanda juu. Mfano hii muziki nataka iwe hapa, mpya ishuke chini, unaona mpya tayari. Kisha maliza unabonyeza save, na hapo unakuja unabonyeza save, tayari ishakuwa saved na fresh okay.
Ona kabisa hizi menu bar zimeongezeka, menu bar tena. Sasa